Viongozi wa dini, viongozi wa chama ambao wamefika hapa tayari kumlaki Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anaanza ziara ya siku tatu hapa mkoani Mwanza. Hapa mkoani Mwanza Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kutembelea, kukagua na kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Mara baada ya kuwasili hapa katika uwanja wa ndege, Rais ataelekea moja kwa moja katika kiwanda cha Mwanza Precious Metal kilichopo katika maeneo ya Sabasaba jijini hapa. Hiki kama unavyofahamu ni na kama ambavyo tumekuwa tukikueleza katika taarifa zetu za habari, ni kiwanda cha kimkakati, kiwanda cha uchenjuaji wa dhahabu. Kinasafisha dhahabu katika kiwango cha kimataifa, kwa maana kwamba dhahabu itakayotoka hapo itakuwa na usafi wa asilimia au kiwango cha asilimia 99.99. Hicho ni kiwango cha kimataifa, na kwa mantiki hiyo basi dhahabu ambayo itakuwa inatoka katika kiwanda hicho itakuwa ni dhahabu safi ambayo inaweza ikatumika kama dhamana katika Benki Kuu ya Tanzania. Hili ni tukio la kihistoria. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa, kiwanda cha kimkakati, na kama ambavyo Waziri wa Madini Doto Biteko amekuwa akitueleza, ni miongoni mwa viwanda vitatu hivi sasa hapa nchini ambavyo vitakuwa vinasafisha dhahabu ya kiwango cha hali ya juu. Ndege imekwisha fika na muda wowote kuanzia sasa mlango utafunguliwa na wageni wataanza kushuka, wengi wakiwa wanasubiria kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Kama unavyofahamu, hii itakuwa mara yake ya pili tangu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasili hapa mkoani Mwanza. Mara ya kwanza aliwasili hapa Mei Mosi kwa ajili ya akiwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, na hii leo anawasili hapa kwa ziara ya kikazi ya siku tatu ambapo atakagua, ataweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali. Miongoni mwa miradi hiyo ni kiwanda cha kusafisha madini cha dhahabu kilichopo maeneo ya Sabasaba. Pia atakwenda katika maeneo ya jengo la BOT na pale atafanya kazi ya kuzindua jengo la BOT kanda ya Ziwa. Hiyo itakuwa ni ziara ya siku ya kwanza ya ziara yake hapa mkoani Mwanza, lakini siku ya pili atafanya uzinduzi wa mradi mkubwa wa maji wilayani Misungwi na kisha kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kipande cha tano cha reli ya kisasa SGR kuanzia maeneo ya Fela mkoani Mwanza kuelekea Isaka mkoani Shinyanga. Viongozi ndio wanajipanga hapa tayari kumlaki Rais wa Tanzania. Naona viongozi mbalimbali wakiwepo mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanajipanga tayari kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Mimi ni Reginald Ndesika na mtaalamu wa picha ni Silvanus Mauki. Picha hizo unazoziona katika ubora hali ya juu ni kutokana na kazi ya Silvanus Mauki. Muda wote kuanzia sasa mlango utafunguliwa na wageni waliokuja na ndege hiyo ya Air Tanzania Dodoma hapa kazi tu watashuka, na kama nilivyokueleza hapo awali, kutoka hapa rais ataanzia ziara yake katika kiwanda cha Kusafisha dhahabu kilichoko maeneo ya Sabasaba jijini hapa, na baada ya hapo ataelekea katika mtaa wa Mirongo ambako kuna jengo la Benki Kuu ya Tanzania BOT kanda ya Ziwa. Hili ni jengo jipya kabisa ambalo limejengwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 40. Ni jengo la kisasa, ni jengo linalopendeza. Hata kiwanda cha kusafisha dhahabu ni miongoni mwa viwanda vikubwa barani Afrika. Kiwanda hiki kimejengwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 13 na kinatokana, chimbuko la kiwanda hiki ni kutokana na ile sheria ya madini ya mwaka 2007, yale mabadiliko ambayo yalifanyika katika sekta ya madini, basi serikali iliona ni bora ijenge kiwanda chake ili kuzuia utoroshaji wa madini, tuweze kuwa na kiwanda ambacho kitasafisha madini hapa nje badala ya kutegemea kusafirisha madini kupeleka nje. Naam, maandalizi yanakaribia kukamilika kama unavyoona, watu wanaweka sanitizer kidogo tayari kwa ajili ya rais kuweza kushuka kutoka katika ndege ile. Kanuni za afya zinazingatiwa, kinga dhidi ya corona. Kama unavyoona, na kapeti ndio liko tayari, na muda wote milango itafunguliwa na wageni wetu hapa Mwanza hii leo watashuka kutoka katika ndege hiyo. Katika kiwanda cha kusafisha dhahabu yupo mwenzangu Victoria Patrick. Baada ya kutoka hapa tutaweza pia kuungana na Victoria Patrick kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba hakuna litakalo kupita. Milango imekwisha funguliwa na wahudumu wa ndege ndio hao wanashuka, na baadaye macho na masikio yanasubiri kumwona Rais Samia Suluhu Hassan akishuka kutoka katika ndege ile. Viongozi wamekwisha kujipanga tayari kwa ajili ya kumlaki Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ndio hivyo anashuka kutoka katika ndege na anasalimiana na viongozi wa serikali, ambapo kuna waziri wa uchukuzi, wa ujenzi na uchukuzi, viongozi mbalimbali, mawaziri, wakuu wa mikoa. Rais anasalimiana na viongozi hao ambao wamekuja kumlaki. Mwenyekiti wa chama CCM mkoa Mwanza Diallo, waziri wa mambo ya ndani Simbachawene na viongozi wa chama na serikali. Rais asalimiana nao na baadaye atapita hapa kupata burudani ya ngoma kutoka katika kikundi cha Buyeku. Kikundi kinachotumbuiza ni kikundi cha Buyeku kutoka Kisesa, na pia kuna kikundi cha Mang'ombe ya Kijiji kutoka Misungwi. Rais na kikundi cha Mang'ombe ga Kijiji kutoka Misungwi imepokea bahasha. Pia anatoa bahasha kwa kikundi cha ngoma cha Buyeku.
Hiyo rais sasa baada ya kuwasili na katika uwanja wa ndege wa
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.